Wa Nzambani katika kaunti ya Kitui ambao inadaiwa kwamba ukiuzunguka ovyo ovyo huenda ukajipata na jinsia tofauti. Je, ni kweli? Mwanahabari wetu Nick Wambua anafichua siri hiyo.
Miaka na mikaka iliyopita, siri ya ndani iliyowekwa na msichana Nzamba, kama wanavyosema wazee katika eneo hili la kaunti ya Kitui, si siri tena. Kwa mbali iliyokuwa siri sasa ni wazi kama mchana. Ajabu ni kuwa jiwe hili lina kichwa, miguu, makalio, mgongo na hata matiti, kwa mujibu wa wazee eneo hili. Karibu katika jiwe la Nzambani katika kaunti ya Kitui. Nilipofika hapa nilimpata mzee Kimanzi Mutunga. Ujasiri na nguvu alizonazo anapokwea ni dhihirisho kuwa kweli uzee umemtoka. Alitupa jadi ya urembo wa msichana huyu Nzamba.
Wasichana watatu walikuja kutafuta kuni saa jioni hapa, wakaendelea kutafuta kuni, wakaendelea kutafuta kuni, lakini mmoja kati yao akapata ile mawe ya kuswaka ile tumbako ya kienyeji ya mafua. Basi akashangalia hiyo, akaona hiyo nini mawe ni mzuri sana, apelekee babu na nyanya waende wakitumia kuswaka nini tumbako. Akachukua akaweka kwa matiti hapa. Alisikia hapa kwa side hii imekuwa msito na ni kama anafinywa na kitu, kuingiza mkono akakuta ile mawe imeshikana na mwili kabisa kabisa. Akajaribu kutoa, akajaribu kutoa akiwa na nyamaza, lakini baadaye akaona hapana, hii mambo inaendelea kuwa kubwa.
Wazee husema hili ni jiwe mtu na kila siku linazidi kukua. Kihistoria hakuna mti uliomea eneo hili na kupita urefu wa jiwe lenyewe. Pia lilikuwa eneo la wazee kufanya maombi ya mvua enzi zile.
Alikuwa anakuja kuchinja mbuzi nyeusi, hiyo nyama wanakula bila chumvi, wakimaliza wanamwaga machakula yote ya kila aina, alafu kiteremka kufika pale chini mvua inanyesha.
Inaaminika ukizunguka jiwe hili mara saba, jinsia yako itageuka.
Ndio matiti yake ile ilianguka 1952. Wengi wanashindwa kuja kuzunguka hata hiyo mara saba nini. Lakini wale wanataka inawapeleka na waonyesha round. Nasunguka tu mara moja na kuonyesha njia. Wewe ukitaka na kuambia uendelee.
Kwa hivyo unaamini ni kweli kwamba ukizunguka mara saba utakuwa msichana?
Ninakubali.
Mimi ninaamini kuwa Mungu ndo aliumba hiyo jiwe akaiweka hapo.
Imewalazimu kuweka ngazi hii kuwarahisishia watu kupanda juu ya jiwe hili. Lakini hata kabla ya kuiweka ngazi hii, iliwabidi wazee kufanya tambiko kukwepa fimbo ya miungu.
Tulichinja ndume kubwa sana pale, ng'ombe nyeusi kubwa, watu wakalala hapa wakipiga kilumi na chakula na pombe ya kila aina.
Mara kwa mara wageni wanatembea katika jiwe hili, kuu zaidi likiwa ni kuthibitisha iwapo hadithi kuhusu jiwe hili ni za kweli.
Lakini nilijua tu hizo ni myth, maana sijaisikia mtu ameshazunguka akapita akagua mwanamke wala mwanaume.
Nasimama juu ya miguu yake msichana Nzamba, na upande wangu wa kushoto ni kwa kile pale ni kiuno chake. Upande wangu wa nyuma na kulia ni kwa kile ni kivuli chake ambacho kimesimama tisti kama vile jiwe lenyewe limesimama. Na watu wengi mara nyingi wanapotembea eneo hili ni kuwa wanaacha maandishi kwenye mawe kama ishara kwamba walikuwa eneo hili na kuyaweka kama kumbukumbu.
Wakipanda huku juu wanafurahia, na ni wageni wengi wanatoka kila mahali pembeni za Kenya na dunia mzima.
Iwapo ni tamaduni au hadithi hizi ni za kweli, jiwe la Nzambani katika kaunti ya Kitui litasalia kuwa kivutio kikubwa zaidi. Nicholas Wambua katika makala ya Tembea Kenya, eneo la Nzambani, kaunti ya Kitui.